오대산까지 친히 모셔다 드리고 오셨다고요? 어쩐지 연락이 안 되더라. 제가 오늘 하루
Hatimaye basi picha inapoanza katika episode ya 14, mwalimu sasa akaanza kumfokea.
회사 전체가 아주 그냥
Ni chawa wake, lakini sasa amegeuka ndio teacher. Mtazamaji, unaweza kuwa na kila kitu katika maisha, lakini kuna elimu unaweza kuikosa.
무지 그랬어요. 가지 말라고.
Na kuonea huruma sana.
그런 거 아니라니까.
Hebu acha basi kunimind na wewe. Sasa nisikumind kwa ajili gani? Wewe si nilikuelekeza kila kitu lakini.
어.
Kwa hiyo nifanyeje?
내가 요즘 나한테
Ameshaondoka sasa.
대표님께서는 언제나 저에게, 세상에게
Ni nafasi yako tu umeichezea. Yule binti bila shaka alikuwa anasubiri umwambie tu.
대표님 할 수 있는 건 다 하신 만큼 했으면 이제
Sasa wewe badala ya kumwambia, najua kuna kitu kitakuwa kimetokea tu.
그래?
Una uhakika? Ndio, una uhakika.
만큼 했는데 눈치
Binti yule kama angesikia neno ambalo ningemwambia abakie, kuna uwezekano angebaki.
입어 꽃밥에 와인
Lakini ni tofauti na nilivyofikiria.
다 집에 간다 그러니까
Sasa wewe badala ya kumbembeleza, umwambie jinsi unavyojisikia, mwambie naomba usiondoke. Hii kumbe nilitakiwa nimbembeleze tena. Anajikuna mpaka kichwa.
고야 말 것 같은 느낌이
Ndio tatizo hilo. Wewe ulitaka sasa upite kwenye vile vile nilivyokuambia.
하면서요. 사정
Vingine unatakiwa kuongezea na vya kwako.
응? 사정
Nani amekutumia message? Kwanza cha kwanza nikwambie, kama kuna uwezekano, angalia kama nafasi yako unahisi bado ipo.
괜찮아. 이 짝 보통 때보다 훨씬
Hakikisha unamtafuta yule mrembo. Utakuja kuchezea nafasi hii ukutane na jamaa mwingine kashamuwahi.
하고 좀
짝 뭐?
Unamaanisha nini?
대표님이 그런 이
Ndio hivyo nakwambia. Anawezekana sasa hivi tunavyoongea, labda pengine kuna mwanaume mwingine kashaongea naye.
이상한 짓 하고 막 그러잖아요. 근데 이게 짝사랑 얘기는 아닙니다.
Mwanamke unapomuhitaji wakati ule ule unatakiwa kumwambia.
현상이
Sasa unachezea nafasi. Jamaa akasema hivi inawezekana. Mtazamaji, siku ile alipelekwa katika ile sehemu ambayo basi wanatumia katika kusikiliza nyimbo. Yeye basi anasikiliza wasanii wake wakiwa wamerekodi ngoma, anaambiwa basi yeye ndo aende akasikilize ngoma iko tayari. Kama ni nzuri atasema ni nzuri, kama ni ya kurudia atasema irekebishwe. Maana yake yeye ndiyo bosi.
완전 별로
Sasa akaipenda sana ile ngoma. Walishangaa, unajua walitegemea ataiponda.
징징거리지 않나요?
Bosi sasa niambie, unajua kila mtu hapa anasubiria kusikia neno lako tu.
슬픈 노래 별거 아닌 주제가 들을 수가 없지만
Au labda haujaipenda kihivyo. Kidogo anashangaa bosi ana kitu kingine katika hii ngoma kuna message nzito sana. Moyo wangu nasikia unauma. Akanyosha dole namna hii. Hii ni kusema ngoma imemtachi. Mtu yeyote basi wakati ule ambaye alikuwa anaelekea kuingia katika mahusiano angesikiliza ile ngoma, bila shaka lazima angeipenda. Basi katika yale maneno aliyoyasikia katika ile ngoma yalimfanya amkumbuke binti.
하나도
Akaenda akanunua zawadi huko, akatafuta address kwenye mtandao, alafu akaituma kijijini. Kule kijijini kunaitwa Odesan. Zawadi aliyomtumia binti ilikuwa ni simu ya mkononi. Sasa pana mengi ambayo binti naye alikuwa akikumbuka. Kama unavyojua bosi ni mtu wa kelele, muda wote anafoka tu. Sasa anajimind yeye mwenyewe. Kwa hiyo ina maana mimi nimefanya uzembe. Mimi ni mzembe namna hii. Kwa nini inakuwaje lakini? Vitu vingi vilimtokea, akawa kama mtu aliyechanganyikiwa, anaongea mpaka na midole namna hii. Labda pengine ningemwambia mimi nakupenda, au wewe unasemaje? Najisikia hisia zako, hisia za kimapenzi kwako. Mengi ambayo alikuwa anayawaza, alikuwa anausumbua ubongo wake. Sasa bosi, unasemaje? Hii ngoma lini video sasa tunashuti lini? Sisi tuko tayari. Wakati huo alisikia kuna kijana mmoja anachana mistari. Anamwambia mtoto mzuri, anasema mapenzi ukiingia kichwa kichwa unatokea dirishani.
식상 전문 지역 부두 심애피 심.
Hatari kabisa. Ngoma fulani vikali. Huyu jamaa ndo amemwandikia darasa ile ngoma yake ile. Basi hapo bosi alipotokea tu wote wakanyamaza.
쟤들이 일영이 건데
Bosi unaona? Huyu kijana sasa hivi mistari yake imekuwa ni balaa.
움직이기 좋아요.
Wanamuita Young Lunya au mbuzi.
좋은 말이야. 자, 다시 한번 해.
Hebu rudia tena Young Lunya.
Oh yeah, let's go.
Yo. Yo.
가시 일자 경감로
Mimi ndio mbuzi.
염 비사심 하사 부 야 선물 다시 마치길래 마치상 전문 지옥에서 보여
Anachana mistari pale. Mbuzi. Me. Hatari kabisa. Ukintaka ukija kichwa kichwa na kutoa nundu, chochote kile utakachotaka, mapenzi yatakufanya ujisikie una data.
제기 심해 신예피 부심 심자 미래
Basi anaimba pale, anachana pale.
사고 지심 금이 호감의
Tazamaji, nikichana hapa kijana nakaa. Sasa jamaa kila akiangaliaga kwenye lile kochi, akili yake inamfanya aone kama kuna mtu pale.
폐포 쇼 전국
Sasa anacheka mwenyewe. Unajua hata pale ndani wakaanza kumshangaa.
사막 원천.
Yaani anacheka mwenyewe. Lakini sasa baadaye anagundua kumbe pale hakuna mtu.
Hii yote ni kuonesha basi mwamba ameanza kuwa na anajisikia upweke. Kumwaza mwanamke kiasi cha kujisikia anaanza kupata upweke. Anasema mimi naanza kupatwa na nini kwani? Yaani hicho ndo kitu kikaanza kumsumbua. Hapo basi mtazamaji alitoka, unaambiwa mbio mbio. Anaanza kusema hapa nitakuwa nimezingua. Inabidi nifanye vyovyote itakavyowezekana. Sasa lakini kijana wake akawa anamzuia. Bosi, sasa unakwenda wapi? Hebu tulia kwanza kidogo. Anataka nimfuate yule mwanamke. Nasema nataka niende kijijini. Lazima nimfuate yule mwanamke. Nataka niende nikaongee naye. Lazima nimuelezee hisia zangu. Bosi, subiri kwanza tuongee. Hebu nipishe, nasema nataka niende kijijini. Nataka niende Odessa. Mimi lazima niende Bukoba. Yaani lazima nipande treni. Bosi, hebu subiri basi tuongee. Hebu niache bwana wewe. Nataka nikaongee naye nimwambie hisia zangu. Hebu niache basi kidogo. Nisema niache. Unaambiwa alimpiga kipepsi. Unajua kipepsi mtazamaji? Piga kipepsi ya koo. Basi subiri subiri kidogo basi, subiri subiri subiri. Bosi, hebu tulia kidogo. Haki Mungu. Sasa bosi hatujaongea unaondoka.
예? 하지만
Hebu nisikilize kwanza mimi basi nikuelezee.
기다려야 될 때. 기다리면 온다고. 기다리면 돼요.
Chochote kile tunachopanga lazima tuwe na mikakati, lazima tuelewane. Basi bosi anataka tu kwenda. Hebu subiri basi bosi, tunaongea kwanza. Una haraka kwenda wapi? Unaambiwa ulijisikia unyonge sana. Lazima ufate kwanza yale niliyokuambia. Tupa jamaa kule, bosi huyo. Piga mbio. Mchizi alijitahidi kinyama.
와가서.
Sasa anasema acha aende akayaone mwenyewe. Washa gari faster faster, timu wa mbio. Haya, huyu anasema DJ huna baya, sisi tunaiangalia. Huyu anasema yeye anaangalia kutokea Kenya, anaitwa John Paulo. Asante John Paulo, tuko pamoja, endelea kuitazama kutokea Kenya. Nisaidie kushare hii na rafiki yako mmoja pale Kenya, mwambie bana, huku ndo tunaenjoyigi sinema zote za Kiswahili kwa lugha fasaha utazipata hapa. Basi unaambiwa Big Boss siku ile alikimbia kule kijijini, anaenda kumtafuta binti yule. Pambana, fika kule mlimani, ni mbali sana mtazamaji, kufika huko ni mbali sana. Basi amefika pale, lakini jinsi palivyo inakuwa kama vile hakujawahi kuishi mtu hapo kwa muda mrefu kidogo. Unajua sehemu watu wakiwa hawapo, kuna mazingira tu unakuta yamebadilika. Sasa naingia pale ndani, yani ni kama vile vitu vimehamishwa. Akaanza kujiuliza mwenyewe, sasa mbona sielewi, kwani ni kitu gani kinachoendelea? Wakati huu basi akiwa katika hali ya butwaa, maswali mengi yanazunguka katika ubongo wake. Anajiuliza kwani nini kinachoendelea. Mtazamaji, hakikisha katika sehemu ya description hapo chini utachagua sinema ambayo nimewahi kutafsiri ambayo unaipenda. Basi ziko sinema mpaka za shilingi 2000 ambazo ni mpya kali kabisa. Hizo basi siwezage hata kuziposti huku kwenye YouTube kwa sababu hazina third party, hakuna mgao wowote, siwezi basi kuruhusiwa kuziposti hapa. Lakini basi unaweza kununua na ukazitazama. Unaweza sasa hivi kununua sinema zangu kupitia application. Basi binti hapo kijijini waliendelea na maisha yao kama kawaida.
이고 이거 얼마
Abdi naye alikuwepo pale kijijini, anamwambia nimefurahi sana umerudi.
하시니? 걱정하지 마라.
Sasa hivi tutakuwa tunapiga story. Abdi bwana, sawa. Basi binti kila muda huwa anatazama simu yake ikiwa kuna miss call yoyote au kama ametafutwa.
떠니? 그 남자가 나중에
Abdi akaanza kuona wivu. Unajua tena kule kijijini.
그런가
Sasa huyu mwanamume anakununulia simu kali kama hiyo, iPhone.
해서 세상
Ina maana yani wewe anakununuliaje simu kali kama hiyo?
그 뚱
Sasa hapo natolea mfano mtazamaji, sio iPhone kweli. Hizi ni zile Samsung zile.
연락도 되지 않는
Sasa anamwambia hao wanaume wa hivi ni walaghai sana.
놈이 그 은 영 몹쓸 바닥이 아닐까
Alafu yule jamaa hata ukimwangalia tu yule jamaa anataka tu kukuchezea.
사실
Lakini haonekani kama mtu mbaya.
절
Na anaonekana tu kama mtu mwema.
좋아하는 그런 싶은
Mimi sijaona kama ni mtu mbaya jamani. Mwamba sasa wivu sasa. Abdi anataka kujiweka.
정말 순진하구나
Hivi ina maana ni kwamba hujanielewa au?
생각을 했니?
Mimi nakwambia yule jamaa sio mtu wa kumchukulia poa.
아니요, 그런 건 아닙니다.
Wewe unasema kitu gani? Mimi sijasema kama nachukulia poa. Sasa akakumbuka wakati ule alivyomaindika. Sasa kijana naye akakumbuka wakati mchizi alivyomfumaga.
계약을 하기
Kwamba unakumbuka kipindi kile alivyonisemesha.
위해 그런 인간들은 계약을 성사시키기
Mtu yoyote mwenye busara hawezi kuzungumza kauli kama zile.
그럴까요?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yule ana nia mbaya na mimi?
얼마나 무서운 줄 모르만 내가
Yaani ina maana wewe bado hujamsoma. Unajua sisi wanaume tunajuana.
수 같아서
Kwa mimi nikimsikiliza tu ile inakuwa nimeshaelewa.
생겨가지고
Abdi anamuua mwenzie. Anamwambia mimi naelewa. Yule jamaa anataka tu kukuchezea. Sasa nataka kumgusa lakini anaogopa. Abdi naye
뭐,
Sasa utakuja kuniambia mimi yangu macho.
난 할아버지 말씀이.
Manake sasa hivi nikisema utasema mimi nakunyima riziki yako. Basi mtazamaji, binti hakumjibu chochote, lakini anakumbuka mara ya mwisho maamuzi aliyoyafanya yalimfanya basi kijana kujikuta anaondoka kinyonge sana.
생각했던 것보다 많이 아쉽긴 한.
Basi moyoni mwake akasema, lakini kwa jinsi nilivyomchunguza huyu mtu haoneshi kama eti ni mtu mbaya. Kwanza ni mtu mpole na pili anaonekana ni mkarimu. Akamuuliza, una uhakika? Binti akamwambia ndio.
안녕.
Bwana mimi acha niendelee na mambo mengine. Unajua tena anatazama kama jamaa atampigia. Sasa anajaribu kufikiria, anasema au nimpigie mimi? Sasa kule juu unajuaga mlimani kule mtazamaji, hata network ni mbaya. Siku hiyo bana, jamaa akiwa ofisini kwake, radi ikaanza kupiga. Sasa akakumbuka kuna kitu fulani inatokeaga wakati mwingine. Kwanza kabla ya hayo, hapo naambiwa basi huyu ni anaitwa Chief He. Chief He akutegemea ofisini kuna mtu. Sasa anaingia nakuta kuna mtu anapiga kelele.
어?
Anaambiwa sasa kitu kwa sikioni. Anambia mwambie bosi wewe, wewe kama wewe.
대표님, 좀
Sasa ikabidi amnongoneze bosi.
돌아가시고
Bosi, inasemekana kule kwa binti kuna tatizo limetokea.
그 할아버지 돌아가 이령라고요.
Kuna mambo yametokea kule. Hali ya hewa ilivyobadilika hivi karibuni, kunasemekana kuna kitu kimetokea.
꼴짜기에
Sasa hata mimi mwenyewe story sijapewa vizuri, ningekuelezea kwa undani.
다른 대책도 없었는데 잘 됐다 하고 있는데 우리
Kwa hiyo yani nasema mimi bosi, kama kuna uwezekano wewe mwenyewe utaangalia kama unataka kurudi tena mpaka Bukoba. Lakini ukweli mimi ninachojua ni kwamba yule binti hayuko salama sana. Basi jamaa akaanza kufikiria. Haya, huyu anasema yani DJ unanifurahisha sana ukitaja majina. Anasema mimi naitwa Dida kutokea Oman. Asante Dida. Huyo naye anaitwa Eva kutokea Bukoba, Tanzania. DJ, hii movie ni ya moto sana, big up. Kumbe kuna mtu mwingine anaitwa Eva. Sasa Eva, naomba uongee na Ira. Ira anamtesa sana bosi wake. Hebu nenda katika hilo eneo linaitwa Odesan hapo Bukoba. Umwambie kwamba ikiwezekana mkubalie huyu jamaa.
그 얘기를 쏙닥쏙.
Sasa wewe umekuja hapa kunipigia kelele, si ndio? Jamaa akamtazama namna hiyo. Sasa inapiga radi kinyama.
천둥번개를 진짜 무서워하거든.
Basi ilibidi kama kawaida CEO Choi akaenda kwa Selemani. Daktari Sele kawaida yake wagonjwa wakiongea kuna wengine amewazoea. Sasa badala amsikilize mgonjwa anacheza game. Aliposhtukia jamaa anamwangalia akaacha kila kitu.
북한에
Wewe ulikuwa unasema una shida gani?
지금 속 타들 걔를 갖지 못해서
Mbona unakuja kuja hapa kila siku tu? Ina maana mara ya mwisho tulivyoongea tujamaliza.
신나게 자기중심적이란 네 맘.
Sasa moyoni mwake anasema nisije nikamuongelesha hapa akainuka akanipiga kichwa, siwezi kujua ana tatizo gani.
야, 가네는 가.
Au unataka kuniletea shida gani wewe hapa?
신차리
Unataka kunidhuru alafu useme una shida ya akili?
말해서 뭐
Wala mimi sija kwa ajili ya hayo.
손잡
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya jambo tulikuwa tunazungumza mara ya mwisho.
그래 포
Hivi mimi nina matatizo gani? Hebu sijielewi kabisa.
그래 뭐 키스 한 번도
Manake sasa huyu binti mimi mara ya mwisho nimeongea naye vizuri tu. Sasa kilichomkimbiza huko kwao ni nini?
아, 뭐 이런 것까지 다
Kichwa kinaniuma, mimi nasikitika. Sasa nitamwanzia wapi? Mbona nikikaa hivi namna hii najisikia unyonge?
별거 별거 다 이것도 하고
Wewe sasa yameshakukuta.
그것도 한 거.
Mara ya mwisho ulifikiria mimi pia nimepatwa na kichaa.
혼자
Ulikuja hapo ukanisema maneno ya ajabu ajabu. Sasa umeanza kujionea.
없어지는 머릿결 만지고 입술을 탐한 것 같으면
Hayo ndo mapenzi sasa kaka. Mapenzi yanakukamata namna hii. Yanakufanya fanya kama vile Kajala alivyofanywa na Harmonize.
그러면서 막 미친
Ndio kama vile basi unatakiwa uanze kujifunza.
천하의 최세훈이 아지더니
Na nielewa ninachokwambia. Tulia kidogo ndugu yangu. Haya mambo yatakaa tu. Huyo anaitwa Catherine anasema niko Mbeya. Nashukuru sana kwa kunifanya nifurahi na movie zako. Asante sana Catherine.
죽을래?
Wewe unacheka nini? Sicheki bosi. Regina Mihambo anasema huna kazi mbovu bosi, tuko pamoja Regina. Nakukubali sana DJ, naitwa Chabi kutokea Oman. Asante Chabi.
Hey, catch me boy.
Basi wengine wanafurahi pale walipojua kwamba wale madirector walikuwa wanamtaka Diamond. Sasa mtazamaji, baada ya siku kadhaa huyu binti alianza kufanyafanya kazi za mgahawa hapo town, sehemu ambayo basi ni karibu kabisa na kampuni hii ya burudani, kampuni ambayo basi inaendeshwa na CEO Choi. Na unaona siku ile walipishana kule mjini bila ya kufahamu.
Asante sana kwa muda wako mtazamaji. Mimi ni Michael Lukindo Mr Informer, nashukuru kwamba bado unaendelea kuburudika pamoja nami. Ungana na mimi basi katika episode ifuatayo, itakuwa ni episode ya 15 mtazamaji. Burudani inaendelea. Asante na nikutakie pia wakati mwema, endelea kuburudika.